Jehova Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, ni kipindi kingine, Mungu mwaminifu, kipindi ukarudia sana Mwokozi wa uzima. Jehova, tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika Roho Mtakatifu Jehova akatuhudumia jinsi upendavyo wewe, Mwokozi wa uzima, sio jinsi tupendavyo sisi, Mwokozi wa uzima. Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, tunaenda kumweka madhabahuni mwako, Mungu wa majeshi, ukamfunike na kumtawala Yesu Kristo Mwokozi wa uzima, kwako naomba na kuamini, amen.
Mambo mengi kadha wa kadha hapa ambayo yameweza kutimia na yale ambayo yanaenda kutokea, lakini kuna mambo machache hapa. Jambo moja kubwa na la muhimu ambalo linaenda kutokea siku chache za karibuni. Kwanza, wangapi nakumbuka kipindi cha corona? Corona. Okay. Nikupe tu taarifa kwamba sasa hivi mpinga Kristo na timu yake wanaandaa ugonjwa mkubwa zaidi, ni mara tano, wenye nguvu mara tano ya corona. Na huyu mpinga Kristo, huyu mnyama alisema kwamba tayari muda wowote tangu sasa, muda si mrefu, watauachilia huo ugonjwa duniani, na huo ugonjwa utafanya kila mtu akae ndani, kwa sababu ule ugonjwa ulikuwa corona, ilikuwa tu kwamba maji maji, ulikuwa unaambukiza kwa maji maji, lakini sasa ugonjwa huu kwa hewa peke yake, hewa peke yake inafanya watu waambukizane ugonjwa huu. Kwa hivyo hilo jambo, hilo swala nalo liko karibu mno, wataachilia huo ugonjwa siku si nyingi, na makusudi ya kufanya hivyo, wanasema binadamu ni wengi sana katika dunia, kwamba baada ya miaka 100 ijayo wanadamu watakuwa wamezidi mno. Kwa hiyo wanataka wawapunguze mapema. Na jana kuna kitu nilizungumza kwa habari ya okay, kwa habari ya au habari za hizo ndoa za jinsia moja na kadhalika, lakini kuna kitu cha ajabu ambacho wamekiandaa tena kingine. Hawa watu sasa hivi wameandaa mpango wa wanaume wote duniani kuuza mbegu zao za uzao kwenye mahospitali, na mwanamke yeyote atakayetaka mtoto atakwenda hospitali kununua. Sasa kule hospitali watauza mbegu. Wewe kama unataka Meru utakuta huko, unataka Mchina, mwanamke akiwa anataka mbegu ya Mchina atakuta huko, na kila mbegu ina gharama yake na bei. Unaweza kusema inawezekanaje haya? Ndio mpango uliopo, na hiyo kitu tayari imeanza kufanya kazi baadhi ya sehemu na baadhi ya nchi. Hata hapa kwetu imeanza hivi. Kwani si hata ng'ombe sasa hivi wengine wanapandikizwa mbegu? Imeanza sasa. Unasema inawezekanaje? Itatokeaje? Itawezekanaje? Sikiliza, nilikuwa namwangalia mtu mmoja anaitwa Elon Musk. Elon Musk, sema Elon Musk. Elon Musk ametengeneza mwanamke roboti. Mwanamke wa kwanza aliyemweka kwenye majaribio, mwanamke huyo alikuwa anaitwa Sofia. Na ile Nilikuwa naangalia Sofia anaulizwa swali anajibu, mnasemezana. Sasa kile kitendo cha Elon Musk kutengeneza roboti huyo, dunia nzima imefurahia. Kwa hivyo wanaume wengi katika ulimwengu huu wameweka oda kwa Elon Musk awatengenezee wanawake hao ili wapate kuwaoa. Kwa nini ametengeneza roboti huyo? Ametengeneza ili kama wanawake wa kibinadamu watawasumbua waume zao, wanaume wakanunue wanawake madukani. Kwa hiyo sasa hivi ninapozungumza kwenye ile kiwanda chake wanawake wanatengenezwa wa kutosha. Sikiliza, wakati tunaenda kuna vitu vya kushangaza sana hapo, kuna vitu vya kushangaza sana. Mimi ninachojiuliza, Elon Musk ni mtu au ni kiumbe cha namna? Kwa nini najiuliza hivyo? Kwa sababu wale roboti, huyo roboti mwanamke anaweza kupika, anaweza kufua, anaweza kwenda sokoni, mambo ya ndoa yote anayajua, anaweza kutabasamu, anaweza kuendesha gari akaenda sokoni, anaweza kumwogesha mumewe, anaweza kufanya kila kitu ambacho mwanamke mwanadamu anafanya. Unataka kuniambia dunia itakuwa ni namna gani? Kwa sababu na uhakika kwamba wanaume wengi kibongo mmeoa?
Ndio.
Ah, wewe ushaoa, barikiwe. Zonasi bado jipange sawa sawa kwa maombi baba. Usije ukafikiri ukakutana na mtu ukafikiri mwanamke kumbe robot. Wala asifiwe sana. Yaani hawa wanawake wana hisia zote zote ambazo mwanamke mwanadamu anazo. Sasa kwenye maelezo ya Elon Musk sikuona kuhusiana na swala la kubeba ujauzito na kuzaa, sikuona. Lakini siku chache hivi za karibuni ametengeneza mwanamke ambaye anasema nina hamu ya kuzaa na mwanadamu. Elon Musk. Sijui. Kundi la kwanza ni mwanamke robot, na wanaume pia maroboti watakuwepo. Sasa jiulize, hata hapa ukihesabu wanaume ni wachache kuliko wanawake. Sasa dunia ina wanaume wachache, na kwenye hao hao wachache wengine wanaandamana kwenye baadhi ya nchi, wanataka kuolewa, wale mashoga, idadi inapungua, na hao hao wachache tena waliobaki wanaletewa wanawake wa kuwaoa maroboti. Nina uhakika wanaume wengi watawakimbilia hao wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake maroboti sio wambea kama wanawake wanadamu. Roboti hawezi kutoa siri za mume wake. Wanawake maroboti hawawezi kudai chipsi. Wanawake maroboti hawawezi kulalamika kwamba nataka nyama, hawawezi kusema, lile linachajiwa tu. Yaani mwanamke robot unapomnunua ni mali yako, unammiliki wewe, wewe unamchaji tu. Ukitaka afe unamchomoa fuse, ndio umemuua, umemchoka. Unamzima tu. Yaani ndio kama nimemchoka huyu mwenye sura ya Kichina, vijicho vidogo vidogo, unamuua kwa kumchomoa fuse, unaenda kununua mwingine. Sasa wamama Wanadamu mjipange, kwa sababu hii tabia ya umbea na kuropoka itawaponza. Huyu ni mwanaume au ni suruali tu? Ni mwanaume, suruali umeona imevaliwa na mtu. Endeleeni kuwaita wanaume suruali. Elon Musk ameamua awatengenezea hao wanaume suruali wanawake. Wameteseka. Nimeona mpaka wanawake wengine wanapiga waume zao. Wewe mgonge tu huyo mwanaume, lakini wanawake hawa watakapoingia sokoni na kuhakikishia kwamba utabaki huko ukipiga miao na kuangalia picha za mumeo tu, kesho wao mwanamke mwingine. Maana wanawake wanadamu wanakera. Sio kwamba wanakera kwamba na sifu maroboti, hapana. Ila kiukweli wanadamu wanakera. Sasa kwa zile kero zile zitasababisha wanaume wengi watakubali kununua hao roboti na kuwamiliki, kuwafanya wake zao. Alafu ndipo litakapotimia andiko la kitabu cha Isaya 4, tusome Isaya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema Isaya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu. Wanawake wengi ukishaoa, wanaume wengi ukishaoa maroboti, wanaume wenye akili timamu watakuwa wachache. Na hawa wanaume wenye akili timamu ambao ni wachache, wanawake saba wataenda kusema tuko tayari kuolewa na wewe, ila sisi usitulishe kwa chochote, tutajihudumia. Unataka kuamini hicho kinatimia? Nani anataka kuamini? Ni kwa sababu sasa hivi ukitaka kuamini ninachosema, angalia sasa hivi wanaofanya bidii sana kutafuta maisha ni watu wa jinsia gani? Ni wanawake. Sasa hivi hata wanaowezesha sana kanisa kwa kizazi cha leo wengi sana ni wanawake. Wanaotoa sana sadaka ni wanawake. Kwa nini? Wao sasa hivi ndio wana bidii ya kutafuta mno. Kwa nini? Wanatafuta ili ikifika wakati huo andiko hili litimie, ili sio wakamshika mwanaume mmoja wakaanza kumbana kwa mahitaji. Kuna robot anaenda kuwa robot, na ni kipindi cha hatari sana hicho ambacho kinakuja, kwa sababu wanaume wengi watatelekeza familia zao, wataacha watoto wao wakiteseka, watatelekeza familia zao katika kipindi hiki. Sasa mama unayejua kuomba, muombee mume wako sawa sawa sasa hivi, mtenge na hayo maroboti mapema hii,